Yes, it's a brand new day kwako mtazamaji wa Tutytv. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao. Leo katika catch up ya leo tunakuonyesha vile vitu ambavyo vimetrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ambacho tunataka kukifanya sasa hivi ni kusubscribe, kulike na comment ili uweze kuwa mwanafamilia halisi kabisa ambaye unajipatia zile notification na zile habari zote ambazo zimetrend hapa town. Moja kwa moja leo katika IG ama Insta story na kujuza kuhusiana naye Diamond. Diamond hivi sasa bwana amenunua saa ambayo inagharimu dola milioni 69. Alafu watu wengi wamekuwa wakizungumzia hilo swala la Diamond kununua saa kiasi cha pesa hiko. Wengine wamesema kwamba labda ni uongo, ni aje, lakini katika kurasa mbalimbali tuweze kutupia jicho katika kurasa ya kwake carrymastory. Carrymastory bwana alipost katika kurasa hiyo ya kwake ya huko Instagram. Aliandika maneno ambayo anasema saa ulisema, aliweka caption alisema ile ambayo ilikuwa anasema saa alisema kanunua dola milioni 69. Alafu wana wakazumu wakaona dola 25,000. Sasa tutafika level za kina Davido na kina Burna Boy. Huyu alikuwa ni carrymastory ambaye alizungumza hivyo. Lakini Mwijaku naye alipost katika kurasa yake ya Instagram na kuandika maswala ya hayo hayo ya hiyo saa kwamba kwa nini Diamond amewapiga watu fix hivi, kwa nini Diamond anasema amenunua saa ya gharama wakati sio kweli. Alipost katika kurasa yake ya Instagram ambayo caption yake ilikuwa inasomeka hivi, naye alisema mavi yako we, aliweka hashtag akasema mavi yako we, kuvaa Rolex Diamond watch sio kwapa, useme kila mtu analo. Akaweka hashtag tena akaandika pumbavu, akaweka tena hashtag akaandika Mwambino ningeshangaa, akaweka doti doti akasema mzigo OG huu hapa. Aliposti katika mzigo ambao ni OG ambao aliposti hiyo saa nani, Mwijaku aliposti saa hiyo ambayo ni OG. Akaendelea kusema kwamba endeleeni kudanganya tu vilaza wenzenu wenzio wasiosoma. Fyoko, akamalizia kusema fyoko fyoko eti OG. Ungekufa hadi kikopo chako cha mawasiliano kingekufa vile vile. Akaandika tena asante dada yangu kutoka USA. Huyu dada yake anaitwa Adija. Huyu alikuwa ni Mwijaku ambaye alifunguka mengi sana kuhusiana na hiyo saa. Sasa kikubwa ambacho unatakiwa kufanya wewe, hebu zoom, nenda katika kurasa ya kwake Diamond hapo, zoom uangalie ni je, ile saa ni ya kweli Diamond kanunua dola milioni 69,000 ama jamaa anatuvusha kamba hivi. Hii hapa ni Catch Up na hii ni Insta Story moja kwa moja. So kesho radeni mpaka wiki ijayo. Ciao and bye bye.